Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kamili cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, timu ya wananchi, kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunaona tayari Yanga ashamfahamu mpinzani wake, ambapo Yanga wanakwenda kucheza na timu kutokea katika nchi ya Burundi, hapa tukienda kuiongelea Vital'O. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanataka kufanya vizuri kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC sambamba na ubingwa wa kombe la CRDB Sport Federation Cup, na bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club malengo yao ni kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kisha robo finali. Kwa hiyo tunaona Yanga wameweza kufanya sajili za wachezaji wapya, bila kusahau kwa upande mwingine kuna baadhi ya nyota ambao Yanga wameweza kuwatema kutokana na kutokuwa bora katika msimu uliomalizika, yani sio chaguo kwa kocha anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi. Sasa kwa upande mwingine kikosi kamili cha Yanga kwa msimu wa mwaka 2024 2025 ni kama ifuatavyo. Sasa kabla ya kwenda kukitazama kikosi cha Yanga, wewe kama ni mshabiki wa Yanga unaamini klabu ya soka ya Yanga msimu ujao itakwenda kufanya vizuri? Like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo like video yetu alafu tuambie katika 100% Yanga Sports Club unaipenda kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo comment hapo katika eneo la comment, kisha mwaga makopa ya njano na kijani kudhihirisha wewe damu yako ni Young Africans. Sasa kwa upande mwingine kikosi kamili cha klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Kwanza fahamu kocha mkuu atakuwa ni Miguel Gamondi ambaye kwa sasa ndiye anayekiongoza kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa magolikipa ambao Yanga Sports Club watakuwa nao msimu unaokwenda kuanza ni magolikipa watatu, yani golikipa namba 1 ni Djigui Diarra, screen protector. Eneo la golikipa namba 2 atakuwa ni Abubakar Koimen, lakini kutakuwa na Abutwalib Mshery. Au ndio magolikipa wa klabu ya soka ya Yanga msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini katika eneo la ubavu wa kulia, yani fullback namba 2, Yanga Sports Club watakuwa na wachezaji wawili. Mchezaji wa kwanza ni Kibwana Shomari, mchezaji wa pili ni Yao Attohoula Kouassi ambaye atakwenda kucheza katika lile eneo la fullback namba 2. Lakini katika eneo la mafullback wa kushoto, basi fahamu fullback wa kushoto wa kwanza atakuwa ni Chadrack Boka, fullback wa pili atakuwa ni Nixon Clement Kibabage. Lakini eneo la mabeki wa katikati Yanga Sports Club watakuwa na beki anayofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark, kutakuwa na Ibrahim Hamad Bacca, kutakuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bila kusahau Yanga Sports Club kuna uwezekano mkubwa wa kuendelea kubakia na beki Gift Fred. Basi kama ataondoka Yanga Sports Club watamsajili beki mwingine, lakini ndio hivyo, beki wa katikati atakayekuwapo ni uhakika ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job. Gift Fred anaweza akasalia naye pia. Lakini eneo la viungo Yanga Sports Club watakuwepo na Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, Azizi Andabwile, Khalid Aucho, Shekan Khamis. Bila kusahau kwa upande mwingine kutakuwa na Salumu Abubakar Sure Boy, Mudathir Yahya Abbas. Au ndio viungo wa katikati ambao watakuwa katika kikosi cha Yanga, kikosi kipya msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini viungo wachezeshaji kutakuwa na Duke Abuya, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, yani Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini eneo la mawinga washambuliaji kutakuwa na Faridi Musa Maliki Shah, Dennis Nkane, Max Nzengeli Mpia, kutakuwa na mchezaji Clement Mzize ambaye naye pia anacheza katika eneo la ushambuliaji. Lakini washambuliaji wa Yanga ni Jean Othos Baleke sambamba na mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi kamili cha klabu ya soka ya Yanga kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Ukiangalia kwa umakini kabisa wachezaji wapya hapo, ameingia golikipa Abubakar Koimen akienda kuchukua nafasi ya golikipa ambaye Yanga ameweza kuachana naye ambaye ni Metacha Mnata. Lakini mchezaji mwingine mpya ambaye Yanga amemsajili ni Chadrack Boka ambaye amekwenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye Yanga wameweza kumwacha. Bila kusahau Mchezaji mwingine mpya ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Duke Abuya ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Mahlasela Makudubela Skudu. Lakini kuna Clatous Chota Chama ambaye kwa upande mwingine Chama anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Augustine Okrah Magic. Lakini Yanga wameweza kuwasajili washambuliaji wawili, Prince Dube sambamba na Jean Othos Baleke. Washambuliaji hawa wanakwenda kuchukua nafasi ya Joseph Guede ambaye amejiunga na Singida Black Stars, sambamba na taarifa zikidai kwamba Kennedy Musonda naye pia anakwenda kuachwa. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji wa klabu ya soka Yanga, na wachezaji ambao wametemwa ni Mahlasela Makudubela Skudu, Joseph Ganuguede, Kennedy Musonda, Joyce Lomalisa, Augustine Okrah, Metacha Mnata, Mudathir Yahya na Crispin Ngushi. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi kamili cha Yanga Sports Club msimu wa mwaka 2024 2025.